Shughuli za usafiri na usafirishaji katika jiji la Mwanza zilisimama mapema hii leo kufuatia mvua kubwa iliyonyesha kwa saa 2 mfululizo na kusababisha adha kubwa kwa watumiaji. Inland TV imefika katika maeneo mbalimbali ya mji na kujionea hali ilivyo kwa baadhi ya maeneo ikiwemo daraja la Wamasai, Mlango Mmoja na Mabatini, na hii ndio hali halisi ilivyokuwa kwa maeneo haya. Hii ni Inland Media TZ, jina langu ni Samuel Chem.
Na mtazamaji wa Inland TV na Inland Media TZ, hapa ni mkoani Mwanza, na kama ambavyo unavyoona basi hii ndio hali halisi ambayo inaendelea hapa. Na kwa siku ya leo mtazamaji, kwa siku ya Jumapili ya leo ni kwamba shughuli za hapa mkoani Mwanza zimesimama kwa muda, na hii ni kutokana na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha. Na kama ambavyo unavyoona wasafiri kutoka maeneo mbalimbali wameshindwa kwa sasa kuvuka katika eneo hili. Na hapa ni Nata mkoani Mwanza, na magari ambayo yanatokea mjini, magari ambayo yanatokea Nyegezi ambayo sasa yanaunganisha hii barabara moja kwa moja, ni kwamba yamekwama kwa siku hii ya leo. Na hii ni mvua ambazo zinaendelea kunyesha, na ni tahadhari pia ambayo ilitolewa na mamlaka ya hali ya hewa hapa nchini Tanzania TMA. Kwa hiyo hii ndio hali halisi ambayo inaendelea kwa hapa mkoani Mwanza. Karibu basi uweze kushuhudia, kujionea hali ambavyo inavyoendelea kwa hivi sasa. Shughuli zote zimekwama na magari ya abiria kama ambavyo tunaona kwa sasa hayaendi. Kwa hivyo endelea kutufuatilia. Hii ni Inland Online TV, uendelee kuhabarika zaidi kwa taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Samuel Chem, twende kuendelea kuangalia hali halisi ambavyo inaendelea kwa hapa mkoani Mwanza.
Yes, mtazamaji wa Inland TV na Inland Media TZ, bado tuko katika jiji hili la Mwanza tukiendelea kuchukua taarifa mbalimbali, na hii ni kutokana na mvua ambazo zimenyesha ama zinazoendelea kunyesha kwa siku hii ya leo, na kama ambavyo tumeshuhudia katika baadhi ya maeneo mbalimbali, na hapa sasa hivi tupo katika eneo la Mabatini. Tuko Mabatini hapa, na hapa mtazamaji ni sehemu ambayo imekuwa ni korofi sana, hasa kwenye upande wa mvua. Mvua zinaponyesha kumekuwa na changamoto kubwa sana ambayo imekuwa ikijitokeza, na kama ambavyo unavyoona shughuli zilikuwa zimesimama kwa muda mtazamaji, kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha hapa mkoani Mwanza, na tumepata nafasi ya kufika maeneo mbalimbali. Tumepita katika daraja lile la Wamasai, lakini pia ile eneo la kwenda pale Mlango Mmoja tumeshuhudia kidogo kumekuwa kuna changamoto kubwa sana hususan ya mvua, magari hayapiti kabisa. Na hivi ambavyo unavyoona mtazamaji, ndio hali halisi hapa Mabatini. Na gari hili la zimamoto, kikosi cha zimamoto na uokoaji limefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama unaendelea kuwepo. Na ndivyo, hii ndio hali halisi hapa Mabatini, na eneo hili limekuwa ni korofi sana, hasa mvua zinapokuwa zikinyesha.
Naitwa Kulwa Eslomo Mikalia, ni katibu umoja wa vijana tawi letu la Mabatini. Kama unavyoona hali ya mazingira sio nzuri. Mto Milongo, mto wetu umekuwa na miundombinu ambayo sio salama, maana yake maji yanajaa na kutawanyika. Maana yake daraja imeonyesha ni jamu kubwa sana, lakini pia ni takribani kama masaa matatu au mawili, kuna jamu kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kujenga mto wetu Milongo, kama kutakuwa kuna bajeti kama imeshakwisha kutolewa, na tunaomba serikali iweze kutoa kuweza kujenga mto wetu Milongo mpaka mjini, maana maji yanatawanyika sana.
Kwa majina naitwa Samuel Mashauri, Ni mfanyakazi wa daladala jijini Mwanza, daladala za Kisesa ya Shishi. Kiukweli jamani, hii ni kero. Hii tunapata shida sana sisi watu wa daladala, yaani tunapata shida sana. Kwa mfano kama hivi, toka saa 2 tupo hapa tunapata shida. Ona maji yamejaa kila kona. Tunaiomba serikali tusaidie kitu kimoja tu. Barabara ambayo inapita pembeni hapo, nyuma ya Mabatini kwa juu kidogo hapo, inaenda kutokea mbele ya mlango mmoja pale. Ni barabara ambayo inachangamana kidogo na mto huu, ambayo inaweza ikarekebishwa tukawa tunapita kule inapotokea emergency kama hii. Tunapata shida sana jamani. Taarifa hii tunaomba mtusaidie, viongozi wetu wa jiji la Mwanza, tusaidieni ile barabara ya nyuma mtuboreshee. Tuna uwezo wa kukatiza hapa kama barabara ni nzuri. Sasa hivi kule barabara kuna mashimo, huwezi kwenda, ndio maana unaona jam kama hii. Lakini kama ingekuwa imeboreshwa ingekuwa ni bora zaidi. Ina maana tungekuwa tunachepuka tunatokea mlango mmoja kwa mbele, huu mto tungekuwa tumeachana nao kabisa, tungekuwa tumeuacha na tusingekuwa na jam kama hii. Asanteni sana.
Hiyo barabara ikienda hivi inapitia mpaka wapi?
Hii barabara inapita hapa hivi, inaenda kutokea kuna kanisa moja liko pale juu, ushanielewa, inaenda kutokea mbele ya daraja la mlango mmoja pale. Ina maana tokea makaburi ya Uislamu, natokea upande wa makaburi ya Uislamu, tunaenda kutokea Nata. Hiyo barabara ni nzuri, lakini kwa sasa hivi hatuwezi kuitumia kwa sababu ina mabonde. Tunaomba jamani, mtusaidie kwa hili viongozi wetu wa jiji la Mwanza. Tunateseka sisi wananchi wenu, tumewachagua kwa ajili yetu jamani, tusaidieni.
Kwa majina naitwa Godfrey Marwa, ni mkazi wa hapa Mabatini. Lakini kutokana na siku zote, siku ya leo jamani, naona ndio imetisha sana, kwa sababu maji kama maji leo ndio yamekuwa mengi zaidi kama siku zote. Maji nimeona maji yamekuwa mengi hapa Mabatini. Jamani, ndugu zangu, tujadiliane, tufikiriane kuhusu maeneo ya hapa Mabatini, kwa mfano kama daraja na haya mazingira yaliyopo, kila mtu analia jamani, sababu mafuriko kila siku yanatokea, kila siku yanatokea. Yani mvua ikinyesha tu mafuriko yanatokea, unaona. Kwa mfano kama lile daraja ni hatari sana jamani. Kwa mfano kama bodaboda wakiona hivyo wenyewe wanataka wenyewe ili wanani maji ili wakimbie, ili wavuke, ili wawai. Jamani, kuna kifo afu huu ni mwisho wa mwaka jamani, ndugu zangu. Lakini kitu ambacho mimi nawaomba, mkiona kitu kama hichi kinatokea, msiwe mnawahi kwenda eti mnajifanya ndio wenyewe nyinyi ndio waendesha pikipiki, nyinyi ndio watu wa spidi. Unaona, mwisho wa siku mtakuja mpate maajali ambao mengine ambao hamkuwa mnatarajia. Kama juzi kuna mafuriko yaliyotokea, kuna kijana mmoja alikuwa anataka kwenda na maji, hawa watoto wa mtaani warudi wakamuokoa. Unaona, ni kitu kama hicho. Huu ni mwisho wa mwaka jamani, tunaomba sana muwe makini,